Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Mwezi mmoja uliopita, waziri mkuu wa nchi ya Uingereza alifanya ukaguzi mkubwa sana wa silaha za kivita ambazo zilikuwa zitarajiwe kwenda katika nchi ya Ukraine. Hata hivyo, alibahatika sana kwelikweli, hasa kwa kile ambacho kinaitwa ni adhima kuhakikisha kwamba Urusi inatoka katika ardhi ambayo ni ya Ukraine. Hivyo alipofanikiwa, ina maana alimuunga mkono Marekani ambaye ilikuwa ni tabia yake ya tangu awali, tangu vita kuanza alikuwa akifanya hivyo kuhakikisha kwamba basi Ukraine inashinda vita kwa namna ambayo ni yoyote ile. Sio hivyo tu, Ujerumani nayo ilikuwa ikionekana ni nchi ambayo ilikuwa ikizidi kusapoti vita hii hapa, hivyo ikiunga mkono kila ambacho kinaonekana NATO inazidi kukifanya kwa mataifa yake ili imng'oe Urusi katika maeneo hayo. Lakini leo kuna kitu kimoja ambacho basi wewe hapo ujiulize ya kwamba je, kwa mwenendo wa vita hii ambayo unazidi kuendelea, ni kweli NATO itakuwa na uwezo wa kuweza kumng'oa Russia atoke katika mazingira ambayo ni ya Ukraine? Au je, Ukraine kutokana na silaha ambazo ni za kivita ambazo anapewa itakuwa ni rahisi sana kwake kuweza kumng'oa Russia aweze kutoka katika mazingira yale? Naamini ya kwamba kutokana na kile ambacho umekuwa ukikifuatilia hapa katika Gold Rock Media, lakini pia pamoja na media zingine, utakuwa na kitu fulani hivi kizuri ambacho utakiacha kama comment, lakini pia kuhakikisha kwamba unaacha comment tu ambayo ni nzuri ili watu waweze kujifunza. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine ambapo nitarudi tena. Kwa heri